Mgogoro wa St. Bernard Hospital, na mgogoro huu ukiuangalia una sura nyingi. Una sura ya hospitali yenyewe na utoaji huduma ambao Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii inahusika, of course Wizara ya Afya sasa. Kuna sura ya issue za kampuni na shareholders ambazo wenzetu wa viwanda na biashara ndio in charge na jambo hilo. Lakini kuna sura ya ardhi. Of course kuna sura ya wafanyakazi na issue zao ambao wenzetu wa labor ni issue zao. Lakini kuna sura ya ardhi kwamba pale ilipo hospitali ya St. Bernard, nadhani plot 35 block 68 kama sikosei, Plot 34 block 68 ni kiwanja ambacho sisi hapa kwenye daftari la msajili imesajiliwa kwa jina la St.
Block 34.
Bernard's Hospital Company Limited. So ukichukua memorandum and articles of association ya kampuni ina wanahisa 7. Sasa kwenye umiliki wa mali, mali ikimilikiwa na kampuni, maana kampuni inamilikiwa na wanahisa, kwa obviously wale wanahisa kwa ujumla wao kama kampuni iliyosajiliwa kisheria inamiliki ile mali. Kwa kwangu mimi sioni kama kuna mgogoro, na nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba mali hii ni mali ya St. Bernard Hospital Company Limited, then kampuni inaweza ikauza mali yake wakati wowote kwa mtu yeyote, na kampuni ya utaratibu wake wa uongozi, lakini chombo cha juu kabisa ni wanahisa, na wanahisa wanaweka wakurugenzi, wakurugenzi wanaweka management, kila mtu anafanya kazi kwa mujibu alivyokasimiwa mamlaka yake kwenye memorandums and articles of association ya kampuni. Kwa mimi ninachokiona na ninachowasihi sana wazee wangu, kwanza ni kuangalia kama binadamu kama wanaweza wakareconcile mambo yao ambayo hayahusiani na masuala ya ardhi, lakini kwa sasa kampuni inaweza kuuza ardhi yake, kwa sababu sisi watu hapa tunasema kimfaacho mtu chake. Kama watu.
Naitwa Sam Augustine Msoka. Mimi ndiye katibu wa bodi ya kampuni ya St. Bernard's Hospital Company Limited. Niko na mwenyekiti wangu Mzee Damas Dandi na niko na mwanahisa mwenzangu Peter Leruba Mchau. Nipo na Mama Lema ambaye yeye ni mwanahisa kwa niaba ya marehemu Profesa Lema ambaye ametangulia mbele ya haki, na wanahisa wengine wawili hawapo, watatu hawapo. Dr. Chua amealikwa kama kawaida hakuwepo, alipeleka mwakilishi mtoto wake. Alafu na mwingine ambaye ameshindwa kufika kwa sababu ya safari za kikazi ni Profesa Nkia, Tumsifu Nkia. Na mapadri nao walikuwa wamepeleka huyo mwakilishi wao William Kiwango ambaye ndiye anawasimamia, lakini nayo kwa sababu moja nyingine ameshindwa kufika. Tena waziri tumeshukuru sana kwa sababu ameweza kulipitia swala letu, akaangalia nyaraka tulizo nazo za kuweza kuthibitisha umiliki ambao tunatetea kwamba ndio wa kwetu, na ameridhika kwamba umiliki ni wa kampuni ya St. Bernard's Hospital Company Limited, na kwa sababu tuko wanahisa saba, sita tuko pamoja, mmoja tu ndiye anayesumbua, basi tukapewa ruksa hao sita kwa sababu ni akidi imetimia. Mpaka sasa hivi tumepewa ruksa ya kuliuza hilo jengo, iendelee, kila mmoja aweze kuchukua chake ili mwenyekiti wangu aweze kwenda kupata matibabu kwa sababu uoni wake umepungua, Mama Lema aweze kupata pesa kupambana madeni ambayo yako nyuma yake yanamsumbua, na sisi wengine tuweze kupata kitu cha kuweza kutusukuma uzeeni kwetu. Kama tunavyotuona sisi na Mchau tumeshakuwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.